Naitwa Twaha Maulid Masud, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba. Ndugu waandishi, hilo swali mliloliuliza la mbunge wa jimbo la Momba na mavazi bungeni, mimi niwaambie tu hili swala lipo kweli, lakini limetokea kwenye moja ya mihimili ya serikali bungeni. Limetokea kule kama muhimili una taratibu zake. Lililotokea kule wote tumesikia tukiwa nje ya bunge, na tunaamini kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na comrade kiongozi kabisa ambaye ameendelea kufanya makubwa ndani ya bunge letu na nchi yetu, Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaamini mambo kama ambavyo tumeendelea kuona mazuri, mambo mazuri yatakayoendelea yataendelea tu kutufurahisha wana Momba, kwa sababu bunge linazo sheria zake, lilitunga kanuni mbalimbali, lakini lina vyombo mbalimbali ndani ya lile bunge ya namna ya kushughulikia matatizo mbalimbali yanayotokea ama changamoto zinazotokea mle bungeni. Lakini kama chama wilaya Momba, ambao sisi ndio viongozi na wanachama wilaya Momba, ambako jimbo la Momba ndiko anakotokea mbunge ambaye anayezungumzwa, sisi hatuna shaka wala na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hatujapata kuona kuna shida yoyote kuhusiana na jambo ambalo linazungumzwa, kwa sababu wote tumeona picha ambazo zilikuwa zinazungumzwa, wote tumeona picha na tukio zima namna ambavyo lilitokea baada ya mmoja wa bunge mle bungeni alivyoomba mwongozo wa kanuni ile ya 70 kama sikosei, kwa kuomba apewe nafasi kuzungumza swala linalohusu mavazi, lakini na mwongozo uliotolewa baadaye katika awamu ya pili, kwa maana ya mchana baada ile asubuhi, mbunge wetu baada ya kuwa alishatolewa na akarudi tena bungeni kwa masharti yale aliyokuwa ameambiwa, bunge liliendelea kama kawaida na hatukuona kama kuna tatizo lingine lililotokea zaidi ya miongozo ambayo ilitokea wakati ule wa mchana. Kwa maneno yale ya miongozo wabunge kina mama waliozungumza wenzie na majibu yaliyotolewa, kwa maana ya kusubiri majibu baada ya ile miongozo, majibu ya miongozo ile, sisi tuliendelea kufarijika kama wilaya ya Momba na tumefarijika pakubwa sana. Lakini mimi niseme tu kwa niaba ya wana CCM, kwa niaba ya viongozi wenzangu, tunaendelea tunamtia moyo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ya namna ambavyo makubwa anayoyafanya tu katika jimbo lake la Momba, lakini namna ambavyo amepitia michakato mbalimbali ya chama mpaka kuteuliwa kwake ni kwa sababu zipo taratibu mbalimbali ambazo zilipitiwa kujiridhisha namna mwenendo na tabia zake mpaka akateuliwa. Ukiacha sisi tunamfahamu kama wananchi wa kawaida huku mitaani, lakini tunaamini ana tabia nzuri kwa sababu ya mavazi, pia anavaa vizuri. Hatujamuona siku hiyo ya bunge, tumekuwa naye kabla hajawa mbunge, hajaomba bunge, hatujawahi kuona ni mtu ambaye ana mavazi ya kudhalilisha, lakini ni mtu ambaye tunaamini ana hofu na Mungu kama ambavyo tumekuwa tukiona. Kwa hiyo kuhusiana na mbunge wa jimbo la Momba, aendelee kuchapa kazi. Chama cha Mapinduzi tupo wilaya Momba, lakini ngazi za juu ambazo ndizo zina mamlaka makubwa zaidi ya juu zaidi kwa ngazi yetu sisi ya wilaya, sisi tupo kwa ajili ya kuendelea kumtia moyo. Lolote takalotokea huko, tunaamini ni katika kuendelea kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, wala hatuna shaka na hili. Sasa haya ni mambo ambayo hata yakitokea haya mambo mengine ya kuzungumzwa, unajua zipo siasa na uwajibikaji. Kwa sisi wilaya Momba, lakini hasa jimbo la Momba ambalo ndio wenye mbunge, kisaikolojia tumekaa kutazama maendeleo zaidi ya siasa, tukiamini muda wa siasa umeshakwisha, sasa ni muda wa kufanya kazi kama CCM ilivyoahidi kupitia yeye wakati anaomba kura kwamba aliahidi, sasa ni muda wa kutekeleza. Sisi tunamwangalia anatekeleza nini mpaka utakapofika 2025 kufika uchaguzi mwingine.